Labor. Hey guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kuona sura hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Kama we ni mgeni katika hii channel kwa mara nyingine, nimejifungua mtoto wa kiume. So leo nataka niwahadithie story yangu ya siku ya ambayo nilijifungua. Hii itakuwa ni labor and delivery story na vlog. Kuna vipande pande sikuweza kuvlog kabisa, but kuna vipande pande vya video mtaendelea kuviona tunavyoendelea. Kama utaenjoy usisahau kulike, na mtakuwa mnamsikia my son pembeni ana yeah, he's just yeah. Tuanze. Kwanza nilienda hospitalini kwenye siku ya Jumanne. Nilipoenda hospitalini nikakutana na daktari, kaongea vizuri, nilikuwa nimechoka sana, nakumbuka siku hiyo. So daktari akaniambia, nilikuwa nimechoka, nilikuwa na hema sana, nimechoka, nilikuwa nimechoka. Nikawa nimefika ofisini kwake, and then nilipofika ofisini kwa daktari, daktari akaniambia, umechoka sana. Choka, you sure utaweza kupush? Nikamwambia yes daktari, nitaweza kupush, I will do my best. I will push. Akaniambia okay, fine, sawa. Nikamwambia daktari, but mimi nimeshachoka, nataka I wish kama unaweza ukani induce labor ile. Akaniambia sawa, ilikuwa akaniambia subiri kidogo, ilikuwa tuko kama 38 weeks. Akaniambia tusubiri mpaka next week. Tulikuwa 37. Nilikuwa wiki 37 hapo. Anyways, so daktari akaniambia nilivyoenda hiyo 30, nilikuwa 37 na 37 kama sijakosea, 37, nilikuwa wiki 37. Nikaenda hivyo nikamwambia nimechoka, akaniambia okay, bado tusubiri mpaka next week 38 we do I induce you. Sawa. Nikarudi nyumbani. Aliniambia nirudi the following week Jumatatu, nirudi kabisa niende odini for induction, na nikifika niwaambie watakao kuwepo hapo wampigie simu yake, yani mimi nifike mapema nifanye registration nini, and then wanifanyie scan, manake mtoto pia alikuwa amezunguru, yani ile nuchal cord ya alikuwa amezunguru amejivingita na nanilio yake na ile umbilical na umbilical cord before. Kwa hiyo alikuwa anataka nifanye test za blood, nadhani ilikuwa ni blood test pamoja na scan na ultrasound. Then baada ya hapo niende odini, then atakuja, akishakuja saa 2, ilikuwa saa 2 saa 3 afanye the induction and induce, astatishe labor. Sawa. The following day Jumatatu mtaniona hapo kwenye kama hiyo video hapo mwenyewe huyo hospitali.
Wa kike. Usute ni lakini kama nani yani.
Kwa hiyo Jumatatu the following day mimi nakwambia nibebe mabegi yangu mwenyewe na my best friend. Tukaenda hospitalini. Aenda nakwambia nimefika, nimeweza kufika, nilikuwa nishajaza, yani nilikuwa nimeshamaliza kila kitu, nilikuwa ni yani kufanya hivyo vipimo and kukaa odini hivyo, na nikaenda odini, nikapewa kitanda, nikabadilisha nguo ndugu zangu. Hapo daktari mwingine akaja akasema akaniambia how many weeks, nikamwambia nilikuwa 38 at the point, 38. Akasema me I don't see kwa nini we should induce you. Umeona, I don't see the reason of doing induction on you. So no, there's no need, just go and do the scan. Kafanya scan na blood na urine pia nilifanya, and then ni unaenea usini. So nzangu kavongo za odini. I was so mad. Nikavongo za odini, nikaenda kufanya scan na nini everything, then nikaenda ofisini kwake daktari mwingine, it's another gynae. And then akaangalia akaona ndio the cord ipo, lakini bado ni loose cord, haikuwa tight, ilikuwa bado it was a loose cord. And yeah, akaniambia there's no need of doing induction, just wait. Mimi nilikuwa nishaongea na daktari yangu, na yeye daktari yangu anajua, yani anajua the journey how far we have come. So Nikarudi zangu nyumbani, I was so mad. Nikarudi, hata sikumpigia tena my daktari, nikarudi zangu tu nyumbani na mabegi yangu, ndugu zanguni, nikarudi nyumbani. The following day was Tuesday, lakini sikumpigia daktari. Jioni yake my doctor called me. My akaniambia, didn't you get back to me? Nikamwambia, daktari, I was just disappointed, I was not happy. Akaniambia, sawa, come tomorrow morning. I was so tired, I was so tired, I was so sick, I was in pain. Kumbuka I had the fibroids and the fibroid was growing. Ilikuwa imekuwa, kwa hiyo ilikuwa imekuwa hivyo. Nilipofika ofisini kwake akaniambia, hey, hi Kasia. So akaniambia, hey, we have come a long way, kwa sababu kila time nilikuwa nikienda kumuona labda in a week, ananiambia don't worry, next week. Nilipofika nikamwona, akaniambia okay. Nikamwambia daktari, mimi I really wanna give birth. Akaniambia you still wanna do natural? Nikamwambia yes, I still want to do natural, means nataka niwe induced. Kwa okay, fine. Akaniambia naye kitandani pale aangalie. Na mimi I thought anaangalia cervix. Yo, it was not cervix. She did membrane sweep. What? For a second it was like, it was painful. It was painful. Yo, I will never do it again. I will never request for it. And then I was like, what? Like, what is that? Daktari akaniambia, okay, so tumefanya membrane sweep. Your labor can start anytime. By the way, kama umeshakufanyiwa membrane sweep, just comment hapo chini. It was so uncomfortable. Yaani ilikuwa inauma. Nikarudi nyumbani Jumanne. Sasa nikaanza sasa hapo ndo nikaanza kuwa serious, yani nikaanza kunywa kula matende, chai, nikaanza kufanya mazoezi kama mtakavyoona hiyo video hapo. Nifanya mazoezi na kuambia nimefanya mazoezi yote, nimepanda ngazi, shuka ngazi, sijui fanya mazoezi, squats. Hapo sasa nilikuwa yani because I really wanted the labor to come. Jumatano kama sio Alhamis, Wednesday ama Thursday, tukaenda hao Eastleigh. Na sema nilikuwa nikavaa maternity pad kwa sababu nilikuwa najua anytime my labor itakuja, na nilikuwa najua kwamba water ile chupa inavunjika, kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo nikawa nimevaa maternity pad for in case. Tukaenda Eastleigh tukashunika tembea. Sasa si ndio ile unaambiwa utembee, kwa hiyo kule si unatembea, kwa natembea. Mfina niuliza vipi, nakwambia natembea. Yaani natembea nakwambia niko yani ile nataka leba ije, kwa hiyo even the pain sitaki kuisikia, sitaki nini, yani nafanya yani na I'm working so hard leba yani uchungu uje. Tumeenda isi mpaka kwenye maduka ya watu, kuna muda nikawa na ile unafika kwenye duka umechoka, unaegemea. Wale unanilio Wasomali wana vipi? Hey, usio kazaa hapa. Na kwa sababu nilikuwa ninaonekana nimechoka, yani mimba yani iko kule. Anyways, tukarudi. Hiyo ilikuwa Jumatano nadhani. Alhamisi tuka chill nyumbani. Almost tukatoka. Sasa tukaenda mall. Tumeenda mall, tulikuwa tunafanya shopping nini, tunanunua vitu. Sasa nikawa naenda chooni pia. Kule nikawa naenda chooni kila saa kila saa. Nilikuwa hata siwezi kusimama tena nini, nilikuwa kuna viti vilikuwa huko sio ni vya wafanyakazi, mimi nilikuwa nakalia na kwa mimi nikiwaomba tu wananikubalia kwa sababu nilikuwa ninaonekana nimechoka tumbo hilo. Na kaa kwenye sehemu za watu tu za biashara. Pale pale mall nikaanza kusikia uchungu. Sasa nikawa nawaza huu ni uchungu wa leba ama ni mauchungu yangu tu. Anyways, nikavumilia nikavumilia, mwisho nikabidi niwaambie, na wao wenyewe wanaona kila saa huyu anaenda chooni, kila saa anaenda chooni, mpaka wananiambia ukienda chooni vipi, umeona nini? Labda wote nitakuwa nimeona, kwa sababu unasikia watu maji yamebreak wakiwa sijui chooni wamesusu. No, nothing, nothing pinkish, sijui reddish, sikuwa naona kitu chochote, nilikuwa tu na jisaidia and then hivyo. Ikabidi niseme kwamba nahisi pain kwa sababu nilikuwa naogopa najua my baby ana cord. Umeona? Hiyo ilikuwa kwenye akili yangu ana cord, na watu wengi walikuwa wananiambia ile nilivyosema kwamba the baby has cord. Wengi walikuwa wananiambia just go for CS, nenda tu for CS. Kwa hiyo most of people walikuwa wananiambia just opt for CS now, na hivyo na jinsi safari yangu ya ujauzito ilivyokuwa, kwa hata my family were like no, just go for CS. Sasa hivi tuligundua na cord week 37, week 37, kwa hiyo like next week ni 38 inakuwa full term, just go for CS. But mimi nilikuwa nasema because my doctor told me no, yani hata kama hivyo inawezekana mimi kupush na cord. Lakini hiyo cord kwamba mwanangu amejiviringita ilikuwa iko kwenye akili yangu.
Umeona? Na pia nilivyogundua kwamba amejiviringita, nilikuwa tuna monitor movement. Daktari alikuwa ananiambia make sure unamsikia akicheza, yani at least mara, alikuwa ananiambia ni mara 12 kwa siku, si mara 12, si mara 5. I remember niliwaambieni katika hiyo video vlog. Kwa hiyo kwenye akili yangu nikasema acha tu niseme kwa sababu sikuti something is wrong to the baby. Nikamwambia hey, nasikia nina kuna kama maumivu hivi kadogo. Akaniambia okay, sasa tuende hospitali. Nimefika hospitalini, tukafanya registration zote and then nikaingia udini, nikamwambia kabisa my doctor, my gynae, jina lake, kwa it's the same hospital. Nikamwambia jina la my gynae, nikamwambia pia, wakaniambia how many weeks, nikamwambia weeks. Nilikuwa sina vitu vyangu, sina kitabu cha clinic wala nini, nilikuwa sina scan yangu, lakini kwa nilishaipigaga picha kwenye simu, kwa hiyo nikawaonyesha kwenye simu, wakaisoma the last scan nilofanya. Okay, wakaisoma and then pia nikawa na kisha nawaambia kwamba my baby ana cord. Okay? Kwamba amejiviringisha. So wao wakawa wanawasiliana sasa na my gynae. Gynae yangu pia nilimpigia, akaniambia okay, so labor inaanza, all the best. And since nilisema kwamba I'll do my best, akaniambia yes, just do your best. Okay, basi nikapewa nguo za wodini, nikapewa kitanda kule labor room and the journey began. Hospitali nilikuwa naanza, yani ukiwa labor, yani ndugu hivyo hawaruhusiwi, eh. Kwa hiyo wakaondoka kurudi nyumbani, wakaniacha mimi labor and nikawa niko na nurse. Kuna nurse alikuwa assigned kwangu, akawa ananisaidia during the labor. Labor nakwambia ndo ikaanza sasa.
This is labor.
Saa 1, saa 12 ndo nikawa sasa nimeadmitiwa. Saa 3 nakumbuka kama sio saa 3, saa 4. Saa 4 nikaangaliwa tena. Jamani, hata ngoja niangalie kwenye notes zangu. I have notes. Ehe, nilileba mpaka saa 4. Saa 4 wakavunja chupa. Alia njia na kuvunja chupa, I mean. Akakuta kwamba niko 4 cm. By saa 7, saa 7 sasa mambo ndo yakageuka, yakachemka. Saa 7 nikawa yani sasa ile anasema maana kwa tunafanya mazoezi una kwenye ule mpira and then ndio unaambiwa utembee tembee, usquat, yani vitu kama hivyo. Saa 7 nilikuwa nafanya, by saa 7 sikuweza tena kufanya anything like that. Yani sikuwa na feel miguu yangu, kwa hiyo sikuwa na move and pia ku breathe. Unajua labor pain inavyokuja na kuacha, ilikuwa ikija yani sina nguvu ya kushout, sina nguvu ya kusema naumia, sina nguvu ya kuumia. Nilikuwa sina nguvu ya kusikia maumivu. Nilikuwa nikija, yani I just, yani nilikuwa tu na hivyo. Yani sina nguvu hata ya kuumia, nilikuwa sina nguvu ya kuumia tena. Hapo ilikuwa saa 7. Umeona? Kwa siwezi kuongea. Yani ilikuwa it was like the nurse alikuwa ananisaidia, alikuwa ananiambia kaa simama, kaa kwenye hii, nikamwambia siwezi tena, yani siwezi tena. By saa 7 saa 8 hapo nikampigia daktari. Nadhani saa 7. Wala nimpigia kama mara mbili mara tatu, nipigia nikamwambia daktari, yani nikampigia tu nikamwambia daktari I can't. Akaniambia Kasia, you promised me you will do your best. Nikamwambia daktari, I can't. Njoo. Nikamwambia daktari njoo. Njoo. Hapo ni usiku vile I don't yani sijui what was I thinking. Nilipomwambia daktari njoo. Nikamwambia daktari njoo. Akaniambia okay, I'm coming. Saa 7 saa 8 nikampigia tena saa 8 ya usiku. Nikamwambia daktari njoo. Akaniambia niko njiani, I'm coming. Sijali, sijui anaishi wapi from where I am, amejipanga huo usiku kuamka. Yo, anyways, by saa 10 alifika. Alifika saa 10 na dakika something, I don't remember exactly. Na akafika akaniangalia akaniambia, Ika, una feel kupoop? I think I don't know kama I was feeling. Lakini during labor nakumbuka walikuwa wananiuliza you feel to poop useme. Kwa hiyo sasa nikasema no, I don't feel like, nadhani kupoop ni kama sasa you are feeling like pushing. Akaniambia una feel kupoop, nikasema a a. And then akaniambia okay, kwa nini tusikuangalie? Nilikuwa nimwambia let's just go to theater. According to me kwamba tumeenda muda na bado ninawaza kwamba mwanangu ana cord. Umeona? Nawaza mtoto wangu ana cord. Yani na nilikuwa nawaza kwamba na my family na my doctor, what if something happens? And then it's me because I wanted And I don't know, a lot of things zilikuwa kwenye, lakini kwenye at that moment nili make up my mind kabisa, nikasema I'm fine, let's do CS. Tufanye operation yani. Kwa hiyo my doctor alivyokuja akaniambia, "Are you feeling to poop?" Nikasema no. And then akasema basi kaika, kwa nini tusiangalie umeleba mpaka sasa hivi? Aliona yani like I've really done my best mpaka hiyo saa 10. Akaambia umebeba mpaka sasa hivi, kwa nini tusiangalie njia, labda usikute umeshafikia muda wa kupush unaniona. Nikamwambia no, kwa sababu jamani, hata njia nayo kuangaliwa it's so painful. I was like hata don't, let's go. Saa 10:25, maana nataki niongee. Saa 10:25 niliwa text, nilitext my family, best friend, my sister Sarah in TZ, nikamtext na my husband, nikamwambia niandika tu naenda theater, nitaonyesha hapa. Ndika naenda, napelekwa theater, napelekwa theater hivyo. Yeah. Kwa hiyo nikaingia theater, lie down, mikono huko kafunga, and mimi niliona muda mfupi, though it took time, wakanifunga vizuri and waliweka kama shuka hapo mbele yangu. My doctor alikuwa anaongea na mimi, nikasikia kwa anaongea anaongea, and then nikamwona wakamtoa Imani. Walipomtoa akamwonyesha hivi, akaniikia hivi nimuone hivyo, nikamwona na Imani alivyotoka. Si unajua kuna watu wengine wanatokaga na yale makitu ambayo yanakuwa kama mafuta mafuta, kama mafuta mafuta. Imani had nothing like that. Hata daktari mwenyewe alikuwa anasema, "Hey, this baby is so clean." Alikuwa yani msafi tu ngozi yake, yani hana yale makitu, na alikuwa tumeyapania for skin care. So yapaka. Anyways, kwa sababu tulisikia it's good for the skin, but hakutoka nayo. Kwa daktari akaniambia, "Hey, unamwona?" Alikuwa anaonyesha jinsia yake. I knew he's a boy. We had so many scans to confirm that. Nikasema, I was so happy. I was also praying. I was thanking God. Nilikuwa na yani unajua Nesi akamchukua pembeni akawa anampima weight, akasema weight yake, akawa anamvalisha, angalia. I was praying, nilikuwa namshukuru Mungu, there was no complication. And then wakamtoa, wakampeleka, babake akawa ashafika. Baba alikuwa hapo nje ya recovery room ya theater. Kwenda kumpeleka kumuonyesha. It was my husband na my best friend were there, ndo wakamchukua wakampokea, and he was crying. Okay, he was crying. So nilikuwa nahakikisha nataka nimsikie akilia, cause you know tunavyosikia kwamba uhakikishe analia. But he was crying. That's it. After hapo akamchukua Imani and wakanimalizia, mi daktari akanimalizia, nikapelekwa waiting recovery room. Pia nilikuwa nina usingizi, I had not slept. I think the whole pregnancy ama the whole third trimester nilikuwa sijalala. Kwa hiyo nilikuwa nalala, yani nilikuwa nahisi kama I want to sleep, yani I want to sleep. Nilipofika wodini, nilifika nikaongea na recovery room, wakaruhusu my best friend na my husband wakaingia. Walivyoingia wakani, nakumbuka, and then nikauliza, umemwona Imani? Yeah, tumemwona. Nikamwambia, nikamuuliza my best friend, anafanana na nani? Akaniambia anafanana na Leandro. Leandro is my sister's son. Yeah, and I think tulisema hivyo. Right now ana change. I don't know. Kinda I'm not sure. Right now amenionyesha sura tofauti tofauti, and that's what my mom na my mother-in-law alisema, yani bado sura zitaendelea kubadilika. Yes, but the first day of birth he looked like his cousin. Copy. Yani he was Leandro's twin at birth. Leandro alivyozaliwa na yeye alikuwa hivyo hivyo, my sister's son. Saa 10 kwenye watu walivyokuwa wanakuja kuona wagonjwa, I think my in-laws, my sister-in-law and my brother-in-law wakaja, na my husband na my friend na my best friends wote wakaja, na my baby Ahmad naye akawepo, although hakuruhusiwa kuingia that time, although siku ya leba aliingia, walimruhusu. And then yeah, kwa hiyo wakafika hapo wakamwona, ndo nesi akatuletea mtoto, wakamuona. Yes, and yeah, ndo nikabaki na mwanangu from that time. So that's what happened. That's how Imani came into the world. Okay, so my miracle baby is here. My son is here. Yeah, and that's the delivery story. Mtaona clips kidogo nitawekeni za odini tulivyokuwepo. And yeah, that's it.
Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali usisahau kulike. Kama wewe ni mgeni, karibu sana to this channel. And I missed you guys and I love you guys. And I'll see you in the next one. Ciao babes.
I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do?
Naenda ndo nakwambia.
My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You said